Mko live.
Katibu wangu ametaja kitu hapa ambacho ni muhimu sana.
Mko live.
Mungu huwa na kisababu na kila jambo. Rose ameleta kanisa lote pamoja kutoka Trans Nzoia, Wajaluo wako hapa, Wakikuyu wako hapa, Wakamba wako hapa. Ameleta kanisa lote pamoja kwa dakika, hata kama mimi ningeitisha hawangekuja wote.
Mko na simu iko live, sawa?
Kwa hivyo nisalamie kanisa lote na wote ambao umekuja hapa kutufariji.
Ungekuwa na simu iko live. Eh.
Mrembe wote, sina maneno mingi, ijapokuwa nisome tu kitu kidogo. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza 15. Kwa sababu huyu ni mwanamke, naomba mwanamke asome. Mwanamke mjasiri asome kutoka mahali popote tu, awe kutoka Bushimu, ni Bushimu ama wapi? Rusui, awe kutoka wapi? Soma. Kama hii imejaa mambo mingi sana. Sawa. Nataka hii sababu simu imejaa mambo mingi sana. Haleluya! Simu nzuri ya neno la Mungu ni hii.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 40 wa 58. Na hili ndilo neno la Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkaidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana abariki andiko.
Hebu rudia na kila mtu ana akili arudi nyuma yako.
Na hili ndilo neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Basi ndugu zangu,
Kila mtu. Rudia.
Basi ndugu zangu wapendwa,
Basi ndugu zangu wapendwa,
muimarike,
Muimarike,
msitikisizwe,
msisingizike,
yaani muinuliwe. Kila mtu ambaye ako hapa afanye nini? Ainuliwe.
ainuliwe.
Hiyo ndiyo maombi ya Rose kwenu, kwa kila mtu ambaye amekuja hapa ainuliwe, asikitike, ajisikie ako nyumbani, ajisikie ako kwa kanisa, ajisikie ameokoka. Haleluya!
Mkazidi sana na kutenda kazi ya Bwana siku zote,
Mkazidi sana na kutenda kazi ya Bwana.
Yaani ufanye kazi ya Bwana. Mama Mission alisema kwamba ukiwa bado umeamuka, uko hai, kanyaga bila kutishwa. Kanyaga, kama ni kuomba omba, kama ni kuhubiri fanya nini? Hubiri. Kama ni kutubu fanya nini? Tubu. Kama ni kupenda fanya nini? Penda. Haleluya! Kwa hivyo mfanye kazi ya Bwana, mujae na upendo, mujae na amani, mujae na furaha. So
kwa kuwa mwajua ya kwamba
Kwa kuwa mwajua ya kwamba
tabu yenu sio bure katika Bwana.
taabu yenu sio bure katika Bwana.
Amen.
sema haleluya.
Haleluya! Haleluya!
Baada ya hiyo inalazimisha niombe, na nikiomba nafunga ibada, Nafunga ibada ya wanenaji wa kanisa. Tukiingia kwa kipindi cha faraja, tutoe upesi. Tukiingia kwa kipindi cha unenaji wa wanajamii, wale ambao walijua Rose, ni kwa ufupi, ni kwa ufupi, ili kufika saa 8 magari yawe yametoka hapa, yamepeleka Rose vizuri, wanaenda nyumbani. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awainulie uso wake. Mungu awaongoze katika imani. Mungu akawabariki katika nyumba zenu. Mungu awabariki watoto wenu. Mungu awabariki mashamba yenu. Mungu awabariki safari zenu. Haleluya! Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sisi ni watu wako. Ulituumba watu wa ajabu. Ulichukua Rose kati yetu. Rose, nenda pumzika vizuri, na wale ambao wamesalia nyuma yako watende kazi kwa imani bila kurudi nyuma. Wawe na furaha, wapendane, na utukufu wako uzidi kukua katika Kristo mkombozi wetu.
Faraja. Asante. Madhabahu tena mara ya pili, kwenda kuchelizane na tufanye kazi venye inafaa tufanye kwa ibada hii. Mirembe ja Yesu. Mirembe ja Yesu. Abidakho, mamange ni Mwidakho. Barogoli, abasaza Barogoli munyi. Muzi mwenze abakhana Bidakho mulete iburogoli yenu. Sigira abakhana Bidakho ni balayi. Kuchelizane munyi Baidakho, mirembe ja Yesu. Mirembe ja Yesu. Mirembe ja Yesu. Munyi mbukuleko bakhana Barogoli, mushire Idakho. Babelo. Mubukuleko, tukichukua Waragoli, Waidakho na mnyi mbukuleko Barogoli. Basi, tunaenda kwa faraja kwa ajili ya kazi ambayo iko hapa siku ya leo. Askofu, we, enza ibe. Nimewasifu tena mnaleta kelele. Mbe balayi muchingale, no? Asante. Askofu na ibada, watu ambao walitoka Idakho, tulifanya kazi nao kwa utaratibu, ni watu waungwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka Nairobi walikuwa watu ambao ni waungwana sana, wametusaidia kazi ya Rose imekuwa nyepesi. Na abandu b'idara ya Ngarosi kandi mwali kubalayi kidogo, kandi mbakuba badamanu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini na mbe balayi kutwiza ikasi muze dokana. Basi msomaji asome andiko kwa ajili ya kazi hii ambayo tunaenda nayo kwa ajili ya siku ya leo. Kukole ku Rose.